Matangazo moja kwa moja niweze kukaribisha mchungaji anapokuja hapa mbele. Hebu piga makofi ya shangwe na vigelegele. Amen.
Haleluya. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo ameifanya. Ni kwa neema yake tuko. Haleluya. Na nafikiri leo unasikia speaker imekaa sawa. Unafurahia eh? Lakini imetoa jasho la mtu hapa. Kuna vitu ambavyo viliungua. Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji hivyo apewe Bwana, apewe Bwana, apewe Bwana, apewe. Yes. Tuko zako. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Tunajidhabihu kwako sasa. Amen. Haleluya. Wangapi wana madaftari? Wenye madaftari, twende moja kwa moja kwenye ujumbe. Mambo, andika mambo matatu unayohitaji kufahamu. Mambo matatu unayohitaji kufahamu. Haleluya. Haleluya. Mambo matatu unayohitaji kufahamu kwenye ujio wa Mungu kwa Adam na Eva. Mambo matatu unayohitaji kufahamu kwenye ujio wa Mungu kwa Adam na Eva. Mambo matatu unayohitaji kufahamu kwenye ujio wa Mungu kwa Adam na Eva. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9.
Kichwa cha habari kinasema mambo matatu unayohitaji kufahamu kwenye ujio wa Mungu kwa Adam na Eva. Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11 akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka amenidanganya nikala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tu tujifunze mambo matatu hapa muhimu kwenye mstari wa 8 na wa 9. Mambo ambayo nimesema mambo matatu muhimu au mambo matatu unayohitaji kufahamu kwenye ujio wa Mungu kwa Adam na Eva. Na ninapoongea juu ya ujio wa Mungu, maana yake zipo ujio au Mungu ana ujio mwingi anaoweza kututembelea, na hii utaielewa pia wakati nitakapokuwa naendelea. Wakati Mungu anapokutembelea inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo ningependa tutafakari pamoja ni kusikia sauti. Sauti kwenye ujio wa Mungu kwa Ibrahim. Jambo la kwanza tunalojifunza hapa katika haya mambo matatu ni kusikia sauti, kwamba mtembeleo wa Mungu kwa Adamu, Adamu alisikia sauti. Haleluya. Alisikia sauti. Biblia inasema wakati wa jua kupunga, Adamu akasikia sauti. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kusikia sauti. Biblia inasema kwa mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha. Walisikia sauti. Walisikia sauti. Kwa hiyo kusikia sauti ni jambo la kwanza. Haleluya. Haleluya. Nisikie vizuri. Sauti wao waliposikia walijificha. Okay, labda turudi hapo. Kuna tofauti kati ya Mungu kusema na mkosaji na kusema na asiye na hatia. Andika hiyo. Kuna tofauti kati ya Mungu kusema na mkosaji na kusema na asiye na hatia. Kwa hiyo kusema na mkosaji kuna tofauti na kule kusema na asiye na hatia. Maana yake mtu mkosaji anakuwa mwenye hatia na aliyehesabiwa haki asiye na hatia, huyo tutasema kwamba si mkosaji. Sasa kuna tofauti kati ya Mungu kusema na mkosaji na kusema na mtu asiye na hatia. Sasa unaona, Adam akasikia sauti. Mungu akitembea bustanini alisikia sauti. Leo nitakuja tofauti kidogo. Kuna watu wanasema watu wakikosea hawawezi kusikia sauti ya Mungu. Si kweli. Mungu anasema. Haleluya. Hata kama umekosea bado Mungu anaongea. Tofauti ni ujumbe. Kwa mkosaji ni tofauti na wa mwingine. Haleluya. Maana hapa hawa watu wamekosea, lakini bado Biblia inasema walisikia sauti.
Akisema, akiita bustanini. Na Biblia inasema waliposikia ile sauti bustanini wakati wa jua kupunga, wakajificha. Bwana anaanza kuwauliza, mko wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Sauti ya Mungu kwa Adamu ilikuwa ya awamu mbili. Andika. Sauti ya Mungu kwa Adamu ilikuwa ya awamu mbili. Awamu ya kwanza ni sauti ya urithi na baraka. Awamu ya kwanza ni sauti ya urithi na baraka. Na hii sauti ya urithi na baraka utaiona kwenye Mwanzo 1:26 hadi 31. Na hiyo Biblia inasema, nimesema sauti ya Mungu kwa Adam ilikuwa ya awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ya urithi na nini? Na baraka. Mwanzo 1:26 hadi 31, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula.
Na miiba itakuzalia.
Ni Mwanzo 3:17 hadi 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi na wewe mavumbini utarudi. Hii sauti sio nzuri. Mungu huyu alisema nao habari nzuri, habari za urithi na baraka. Lakini hapa Mungu anasema habari ya laana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimesema kwenye mambo yale matatu unayohitaji kufahamu kwenye ujio wa Mungu kwa Adam na Eva, mojawapo ni kusikia sauti. Na tunaona hapa kuna sauti za awamu mbili. Kama wewe ni mkosaji, sauti inayokuja kwako inakuja kwa ajili ya maonyo, inakuja kwa ajili ya laana. Haleluya. Nisikie, ukisikia sauti ya baraka ile ni heri. Kwa ukienda kwa Biblia ukakuta neno nasema heri, heri wapatanishi, heri, maana yake huyo amebarikiwa, heri aliyesamehewa dhambi. Hiyo ni sauti nzuri ya Mungu, sauti ya baraka. Lakini ukisikia ole wao, ole, yani ukishaona tu neno ole, uko kwenye kundi la laana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, sauti ya baraka iliwaweka kina Adam bustanini, wakae pale tena kila mara Mungu anawatembelea kuwapa maelekezo, kuwaambia kitu cha kuendelea kufanya, kwa sababu aliwaweka hapo, lakini kuna wakati anawatembelea. Hapo sauti inakuwa nzuri na huoni wa kifarakana. Haleluya, haleluya. Lakini angalia, sauti inayokuja ya awamu ya pili sio sauti njema. Sauti inayoambia ulaaniwe, sauti inayosema michongome itakuzalia, sauti inayosema kwa jasho utakula, sauti inayosema utazaa kwa uchungu, sio sauti nzuri. Imetokana na nini? Kukosa. Lakini swali linakuja hapa, wakati sauti ya Mungu inapokuja upande wa makosa, wewe unachukua hatua gani? Maana imekuja basi, imekuja sauti ya laana kwa mambo uliyoyafanya. Nisikie, wakati wewe Mungu anasema ukiwa kupitia madhabahu, lakini wakati wewe Mungu anasema na moyo wako binafsi. Kuna wakati Mungu anaweza akaachilia wimbo Na ule wimbo ukajua kabisa hapa Mungu ananionya. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa amesema mimi sitakaa nikusamehe, kesi yetu itaongelewa mbinguni. Ukishasema namna hiyo, ghafla unasikia sauti inakuja ndani yako ikisema usiposamehe hutasamehewa na wewe. Haleluya. Hutasamehewa. Hiyo sio sauti nzuri, inabidi uingie kwenye toba na kuchukua hatua. La sivyo magonjwa yataondoka, utarudia kwenye shida ambayo pengine ilishaondoka. Lakini kuna wakati unasikia wimbo huu unajua kabisa hapa ninaonywa. Hii hainibariki, hainitii moyo, inanionya. Sauti hii sio njema. Sasa sauti hii inapokuja ya maonyo unafanya nini? Maana ya baraka tunakaa tunasubiri baraka, tunamshukuru Mungu. Ya maonyo unafanya nini? Angalia Adamu anachofanya. Adamu anaenda kujificha. Adamu anasikia sauti. Angesubiri angalau amwambie Mungu, Mungu amwambie Adamu vipi? Amwambie Mungu ni kweli kwamba hapa nimejificha. Na nikilichotokea kuna kosa nimelifanya. Ninaona kabisa kuna hali imebadilika. Nilikuwa najiona nimevaa nguo, lakini sasa najiona uchi. Sioni tena mavazi. Unajua najaribu kuona walikuwa wanajiona wamevaa nguo, lakini Biblia inasema walipofanya kosa wakajiona wako nini? Uchi. Akakimbia bustanini, akatoka nje. Mungu anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Sio kwamba hakumuona tangu mwanzo, lakini anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Anasema Bwana, nimesikia sauti yako nikajificha. Anamuuliza kwa nini umejificha? Haleluya. Anaanza kujitetea. Unajua simple tu ni kusema Bwana, nimekosea. Ulisema tusile matunda, nimekula. Yameniharibia hali ya hewa. Uanguke mbele zake. Mungu wetu ni wa rehema na msamaha. Haleluya. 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 Twende kwenye jambo la pili. Yes. Jambo la pili ambalo tunahitaji kulifahamu hapa, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi? Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi? Yaani unajua najaribu kujiuliza, Mungu unajua kabisa nyoka ameenda bustanini. Mungu unajua. Na Mungu unamuona huyu Adam akitoka bustanini akikimbia. Lakini hii tunaita jambo la pili ni sauti ya wito. Sauti ya wito inayomuita Adamu. Ikimuita Adamu ikimwambia uko wapi Adamu? Ngoja tuone hapa, ni mstari ule wa 9, Mwanzo 3. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi? Mstari wa 10, akasema nimesikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Uko wapi? Uko wapi? Kuna watu leo Mungu anakuuliza uko wapi? Unaweza ukawa kanisani lakini Mungu hakuoni. Mungu hakuoni. Haleluya. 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 Unaweza ukawa hapo mahali kuna unachofanya hapo, lakini Mungu hakuoni. Mungu anauliza uko wapi? Adamu, nimekuja, wewe uko wapi? Naomba niseme maana ya maneno haya au hilo neno la wito, sauti ya wito. Nianze kwa kusema hivi.
Anaposema uko wapi, maana yake nini? Nimeweka kwenye mambo kama matatu hivi, yanaweza akawa zaidi, lakini nimeweka kama matatu. Maana ya neno alilokuwa anamwambia uko wapi, maana hilo neno alilokuwa anamuimbia uko wapi. Jambo la kwanza, au nimesema A kwangu, nimeandika Mungu alikuwa anawatafuta kwenye nafasi. Kwenye nafasi Mungu anawaona, sio kwamba hawaoni walipo, anajua wako ng'ambo ya bustani, macho yake yako kila mahali, lakini anapouliza mko wapi, anawatafuta kwenye kile kinachoitwa nafasi, position. Kuna nafasi ambayo Mungu amewaweka. Ile tu kwamba wewe umeokolewa, kuna nafasi umepewa kwenye wokovu. Ile tu kwamba Adamu na Eva wameumbwa, kuna nafasi wamepewa kwenye kuumbwa kwao. Haleluya, haleluya. Okay, ngoja niseme hivi. Nafasi ambayo Mungu anawaangalia hapo ni nafasi ile ambayo aliwapa, ambayo tunaita nafasi hii inaitwa Adamu na Eva. Wale walikuwa kwa semina ya ndoa walisema Adamu na Eva walikuwa wanaitwa kwa pamoja, walikuwa wanaitwa mtu. Nakumbuka eh? Walikuwa wanaitwa nani? Mtu. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu aliwapa wao, yani anaposoma ni kama useme rais wa nchi, ile ni nafasi. Na anatamka anasema, mimi nikiwa kama rais, mimi nikiwa kama waziri mkuu, mimi nikiwa kama waziri fulani, nafasi. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Sikia, kuondoka madarakani ni kuondoka kwenye nafasi. Kwa hiyo kuna watu wako hapa kwenye ile nafasi ambayo Mungu aliwaitia kama mtu, hawapo, wamebaki wa kawaida sana. Maana yake Mungu akasema akamuumba mtu kwa sura, kwa mfano wa Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume. Hii ni position, ni mtu mmoja ambaye ndani yake unakuta mke na mume aliwaumba. Kuwa mtu ni nafasi. Hello. Hallelujah. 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 Hebu nije labda kwenye eneo letu la wokovu, kuna vitu utavielewa kidogo. Ukisoma Petro wa kwanza 2 mstari ule wa 9, kuna nafasi kubwa sana kwa kanisa. Nikisoma ule mstari najaribu kuendelea kutafakari niko wapi. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani mtakatifu. Anasema ukuhani wa kifalme, uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine anataka kuonyesha kuna nafasi mbili zinaongelewa au tatu zinaongelewa pale. Jambo la kwanza, mimi ni mteule. Maana yake sio wa kawaida huku duniani, ni mzao mteule. Haleluya. Lakini jambo la pili, ninaona ufalme. Mimi ni mfalme. Sasa ukijifunza habari ya mfalme ukamjua, unaweza ukajiangalia na ukajichunguza kwamba ufalme wangu uko wapi. Lakini nafasi hiyo tukaiona pale ni ukuhani. Sasa hiyo ni position tunayo. Una ukuhani, una kazi yake, ufalme una kazi yake. Ile tu kwamba wewe ni mteule, umetengwa kwa kusudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Swali ni kwamba upo kwenye nafasi? Okay, hujaelewa ninachosema. Labda nitumie lugha hii nimewahi kutumia. Kwenye nchi hii Kuna marais, kuna rais mtawala, alafu kuna rais mstaafu, na kuna marais wastaafu, sijui ni zaidi ya mmoja, lakini kuna rais mtawala. Sasa ni nani mwenye amri kwenye nchi hii? Ni mtawala au ni mstaafu? Kuna Wakristo wengi sana wanatembea kama wastaafu. Hawa wastaafu hawako kwenye position. Yaani unakuta mtu alishastaafu miaka 10 iliyopita. Mungu anakuja anauliza, wewe Adam uko wapi? Adamu, kuna nafasi. Niliposema huyu mtu nikampa tawale, kuna nafasi nilikupa. Adamu, ninaona haupo kwenye position, umetoka kwenye kusudi. Adamu, uko wapi? Lakini tafsiri ya pili andika, ambayo nimeandika B mimi, ameondoka mahali alipowekwa. Kwa hiyo anaposema uko wapi, maana yake anamtafuta alikomweka. Kuondoka mahali ulipowekwa, Mungu naye anauliza uko wapi? Nisikie vizuri, nisikie vizuri. Nafikiri wengine mlikuwa mnaona watu ambao walishawishika wakaambiwa hapa hakuna Mungu, twende mahali pengine. Wengine mmeshuhudia maisha ya wale watu, wanaenda hali zinakuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu huko wanakoenda sio Mungu amewapeleka, wameenda wenyewe. Maana yake kama Mungu angewapeleka asingewaaibisha. Unaelewa ninachosema? Mungu akikupeleka mahali akakuweka hakuaibishi. Utumishi wa kimungu hauendi na majuto. Haleluya, haleluya. Lakini ukiinuka na kiburi kiburi chako na nani, unashangaa ukifikiri unaenda salama. Sikia, tuendelee kidogo. Nafasi ambayo Mungu alimweka Adamu inaitwa Edeni. Pale Edeni Mungu anakuja anamwambia, kuna mahali nimekuweka hapa bustanini hapa. Adamu, sikuoni hapa. Baraka zako ziko hapa bustanini. Utumishi wako nimeuweka bustani. Yaani kwa tafsiri nyingine, hapa kutokea Edeni unaenda kutawala. Ningekuja kwa tafsiri nyingine ningesema kwamba Edeni ilikuwa ni madhabahu ya Mungu ambapo atashukia kukutana na Adam akimpa maelekezo ya ulimwengu mzima. Haleluya. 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 Lakini wale wanaofuatilia habari ya ramani, Eden ilikuwa Iraki hapa, kwa hiyo ilikuwa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uko wapi? Uko wapi? Na tuna shida kubwa. Naomba niwaambieni jambo. Nashukuru Mungu kuna darasa tumelianza huko mjini mahali fulani. Lile darasa ni watu wanaotoka mbali kuja. Tukaona tuwe na darasa lao la katikati ya wiki. Watu hawa hawakuona mahali pengine pa kuabudu ila ni Jerusalem, na sehemu kubwa ya mkusanyiko wao walikuwa Waislamu. Haleluya, haleluya. Usijijenge kwenye miujiza kwamba lazima tuombeane kila siku. Nataka ujijenge kwenye neno ili umjue Mungu zaidi, kwa sababu ishara hizi ni vipawa tu, tunaita ni viungo katika huduma, lakini nguvu ya ukuaji iko kwenye neno la Mungu.
Haleluya. Haleluya. Sasa basi, kuna watu wana ushawishi kwamba bwana, kuna mahali watu wanatapika chura, kwa hiyo twende. Kuna mahali watu wanatolewa vitu mwilini, na wako watu wa namna hiyo pia wana uganga wa kienyeji kabisa. Anafanya mazingaumbwe kusema nimekutoa misumari, analeta na yale makonokono ya baharini na kuambia hii nimetoa kwa mwili wako, lakini si kweli. Kuna binti yangu mmoja, wakati tumeanza kanisa tulikuwa naye, na yuko Dar es Salaam, na majuzi amenitafuta akawa ananiambia, baba niombee, naomba uniombee na sala ya toba. Nilikuwa nasali kwa nabii mmoja kubwa sana da, ni nalihifadhi jina lake, ni mtu anayejulikana. Akamwambia yule nabii, yule binti ni mzuri in fact, kwa hiyo wanatumia hiyo pia, ni mzuri. Akamwambia bwana, njoo tutumike pamoja. Kila wiki anapewa 80,000 kila wiki. Kazi yake ni nini? Yeye atoe unabii, akwambia kwamba ninaona umekuja nyumbani kwako, ninyi mko wangapi? Wanne, watano, na mama yako yuko hivi na hivi hivi na hivi, na una tatizo hili. Bwana amesema hilo tatizo limekwisha. Kwa hiyo ili limalizike kabisa, unatakiwa utoe 200,000 au 300,000. Sasa iko hivi, akaniambia yeye alikuwa anaitwa, ameandika kabisa, huyu anaitwa Shakaina, huyu anaitwa Erika na huyu anaitwa. Kwa hiyo nabii anakuja kuwahoji, anatenga muda anawahoji ofisini, unaanza kumweleza mambo yako, unaitwa fulani, ana nukuu. Kwa hiyo anamuita yule dada, anamwambia kuna watu hawa watano hawa, naomba ukiwa kule kanisani nani hemani utoe unabii. Unaelewa anachosema? Utoe nini? Unabii. Kwa hiyo anakuja anakufesi, anakukumbatia, anakuambia yani ile ya kuakti kabisa, kunena na kulia. Wewe una shida hii, Bwana anasema hii shida imeisha, hii na nini na nini, utatoa 100,000. Na wakati nabii ameshakuuliza kazi gani unafanya na nini, kwa ameshaandika akijua nikimwambia huyu mama 100,000 atapata, lakini 500,000 atapata, nikimwambia Erika 1,000,000 angalau itatokea. Yaani kuna namna ameshahoji, imeshaandikwa. Kwa hiyo unaona sasa anasema wale watu wanakuja kanisani kutoa ushuhuda. Nashukuru Mungu nilikuja na matatizo, kwa kweli Mungu yuko hapa. Haleluya. Kwa kweli Mungu yuko hapa, nimemuona, nilikuja kweli, niliongea na nabii mtumishi wa Mungu, akaniambia tu nije leo kwenye maombi. Wakati yule anasema pale, analia na machozi na sadaka inatolewa. Sasa kama ni ishara ulifuata, utadanganywa na kudanganyika. Lakini wanaoongozwa na Roho hawatapotea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akaniambia, baba, roho ya moyo wangu unanihukumu. Nimekula hiyo pesa, imekuwa tanzi kwangu. Naomba uniombee sala ya toba nitubu. Yaani ameamua kuacha. Ijapo pia alikuwa ameizoea. Wakati mwingine anasema, baba nisaidie hela ya kula, hali ni mbaya. Lakini naambia okay, kulikoni uende huko nitakusupport. Kwa sababu aliona kwamba alijisikia amani kwamba ameacha hayo. Hebu muulize mwenzako, Unapoenda ni Mungu amekupeleka au unajiendea? Anasemaje? Hello? Sasa sikia, Mungu anakuja kanisani sasa. Anauliza, kumbe jina lako alishaliweka. Anauliza, uko wapi? Na ndio maana sitaki ukimbie kimbie kwa miujiza. Kama ni neno, jifunze neno. Utaifahamu kweli itakuweka nini? Huru. Haleluya. Asema mwanangu, mimi nilikuweka hapa, lakini naona kama kuna mahali unalazimisha. Mwanangu huko, lakini nimeona umetoka kwenye kwaya. Adamu uko wapi? Maana yake unaweza ukawa huko kanisani, lakini Mungu hakuoni kwa sababu hauko kwenye kusudi. Umeondoka kwenye utumishi. Uko wapi? Haleluya. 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 Si kama unaelewa. Unaelewa ninachosema? Mungu anauliza uko wapi? Uko wapi? Je, unafanya nini hapa? Yohana 15:16 anasema si ninyi mlionichagua. Yohana 15:16. Si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua nikawaweka ili muende mkazae. Kwa hiyo kuna kitu anakiangalia, kuna kazi aliyokupa. Na mimi nakupa shauri leo, tafuta sababu ya Mungu kukuleta Yerusalemu. Amen. Amen. Ni nini amekuitia Yerusalemu? Hauko hapa tu kwa sababu upo. Kuna watu wametokana baraka za Mungu kwa sababu hawafanyi, wamedharau mambo ya kimungu. Mimi naheshimu kusudi. Naheshimu kusudi. Mungu unasema nini? Mungu unataka nifanye nini? Naheshimu hilo. Akiniambia nenda kokote, mimi naenda. Akiniambia fanya chochote, mimi huwa sisumbuki. Kwa sababu ninajua nyuma ya kusudi kuna nini. Haleluya. Haleluya. Unafanya nini hapa kanisani ambacho tungekuwa tunaongea habari ya karama, ningekwambia kuna watu wamepewa kudeki kanisa, pamoja kwamba tunawekaga zamu na nini, lakini kuna watu ambao wamepewa wao kazi yao ni kudeki. Yaani unasikia mzigo, usiseme fellowship fulani ipo. Ikiwezekana wewe wahi saa 12 asubuhi, wakija wakute iko tayari. Ni kazi yako. Kanisa likiwa chafu, kuna mtu ameacha nafasi yake. Na Mungu anakuja anauliza, uko wapi? Mbona hauko kwa kusudi? Hello. Haleluya. Lakini pia naomba nitoe mifano mingi mahali ambapo Mungu anatutafutia. Labda niandika pia hiyo itakusaidia. Kwenye ibada. Ibada leo tumeingia ibada. Mungu naye anakuja, kuna mtu anamtafuta. Anauliza, Adamu uko wapi? Uko wapi? Anaangalia anakuta Adamu hayuko kanisani. Kwamba jana tu hakusuka nywele. Unajua kuna hivi visababu. Jana sikufanyaje? Sijasuka, kwa hiyo siende wapi? Uko wapi? Haleluya. Haleluya. Uko wapi? Anakutafuta. Kwenye fellowship Mungu anajua kuna saa tunakutana kwenye vikundi na kuna mpango wa kuja kukuhudumia kwenye kikundi. Anakuja hapo kwenye fellowship, anakutafuta Adamu, uko wapi? Nimekuja hapa fellowship, nilikuwa nimejiandaa kuja kujibu jambo lako, lakini nimekuja muda wa kuwatembelea hii saa 12 asubuhi au saa 11 jioni, nisikuoni, sijakuona, sikuoni hapa. Sio kwamba hajui uko wapi, si nani, anakutafuta mahali uko wapi. Angalia kitabu cha Isaya 50, itakusaidia. Mstari ule wa kwanza. Biblia inasema ipo wapi hati ya talaka? Labda tuone hapo, uone Mungu akikutafuta. Isaya 50 mstari wa kwanza. Haleluya. Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu, ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Mstari wa pili, huo ni wa muhimu sana. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Mungu alikuja kujibu maombi yako. Akasema kwenye ile fellowship ya Galilaya niliyokuweka, nimekuja hapo sikuoni. Kwenye ile fellowship ya Nazareti niliyokuweka, nilikuja hapo sijakuona, na nilipoita hapakuwa na mtu. Kwenye ile fellowship fulani ya Uyahudi nilikuweka hapo, nilikuja nikakukosa. Kwenye Bible study nilipokuja Jumatano nikaita, sikuona mtu. Uko wapi? Nasema Bwana, niko kazini. Bwana, nimerudi, nimechoka leo, nilikuwa sijisikii, lakini umetoka kazini eh? Uko wapi? Haya, Bwana anakuja. Tuje pia kwenye hivyo ni vipindi mbalimbali tuseme, lakini anakuja kwenye eneo la utoaji. Utoaji. Alafu anaangalia na wewe jina lako, fungu la 10, uko wapi fulani? Maana Biblia inaongea sadaka kwa kama utumishi pia. Biblia inasema walipokuwa wanatoa utumishi wa matoleo. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano leo tulikuwa tunaongea habari ya spika, tuliweka sadaka ya maendeleo kwa ajili hiyo, lakini sadaka ya maendeleo ilikuwa haifiki hata 20,000. Kwa hiyo ibidi itumike hela nyingine. Sasa Mungu anakuja anaangalia, anatazama kwenye kile yale majina ambayo anayajua, anasema uko wapi? Najua una kazi, lakini sikuoni kwenye fungu la 10. Fungu la 10 wewe uko wapi? Hello. Haleluya. Huu ni utumishi wa kanisa. Kwa hiyo Mungu anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Umenisikia vizuri eh? Naomba tuwe makini na tuzingatie. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho. Wakati wa jua kupunga. Biblia inasema Mungu akawatembelea wakati wa jua kupunga. Yaani alikuwa anaonyesha kabisa mstari ule wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha. Anapoongea wakati hapa anamaanisha nini?
Ni muda maalum wa kukutana na Mungu. Wakati unaposikia wakati wa jua kupunga, jambo la kwanza anamaanisha muda maalum wa kukutana na Mungu. Muda maalum upo. Tumepanga ibada, tunakutana saa 1 kamili. Wewe unakuja saa 2:15. Saa 1 kamili kuna malaika walikuja. Haleluya. Haleluya. Nisikie vizuri. Ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 20, anasema hawa malaika ni hodari wakilifanyia neno, wakilisikiliza neno, sauti ya neno na kuitenda. Hawa malaika ni hodari. Kwa hiyo huwa wanatusikiliza, maana wanatuhudumia. Ebrania 1:14, hawa malaika wanatuhudumia, ni watumishi wetu, ni mashahidi pia kulingana na Ebrania 12:1. Nimesema Ebrania 1:14, hawa ni mashahidi, yani wanaotuhudumia hata kwenye ibada. Lakini Ebrania 12:1 ni mashahidi. Yaani hawa, Biblia inasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Sasa basi, huwa malaika wanatembea na time, wanatumwa kwenye time, kwa sababu wasipokaa kwenye muda huwa wanapigwa, wanashindwa na upande wa pili. Unajua kuna malaika wa giza na wa nuru wanaoshindana wakati unapokuwa wewe unatembea, unaomba, unafanya nini. Wale malaika wa giza wanajaribu kujaribu kupambana na wewe, au wanataka kupiga ajali. Malaika wa Mungu wanakuja, ndio ile inatimia kwamba atakuagizia malaika watakulinda njiani. Haleluya. Usijikwae mguu wako katika jiwe. Sasa unakuja ibada, tulisema, na ndio maana leo iwe mwisho. Leo nilikuwa sitaki kwaya inayokuja kuimba yenye zamu ibada ya kwanza, na wataka saa 12. Umechelewa sana, 12:30 hapo, kwa sababu ninyi ni wahudumu wa madhabahuni, lazima tukamate wingi. Hello. Haleluya. Huu muda unaangaliwa, umewahi? Sasa wale malaika wanashuka kuwasaidia, na ndio maana maajenti akitaka kuharibu ibada anawahi kabla ya mtu mwingine. Maana yake ajenti akiwahi ameikamata ibada. Ukiwahi wewe kuomba, basi umemnasa agent, hawezi fanya chochote. Tunawapotezaga malaika. Haleluya, haleluya. Muda maalum, huu ndio wakati wa jua kupunga. Muda maalum. Okay, naomba niseme hivi. Okay, andika. Kila jambo lina wakati. Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Haleluya, haleluya. Utakuta maandiko yanasema kuna wakati wa kuzaliwa, lakini kuna wakati wa kufa. Lakini Biblia inaongea pia, kwa nini uwe muovu kupita kiasi? Kwa nini uwe muovu kupita kiasi? Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Maana yake kumbe kuna watu wanakufa kabla ya wakati. Lakini ukweli kila mtu hapa siku zake, yani kama ni luku basi tunahesabu, basi kila mtu ana luku yake. Mwingine luku iko milioni 1, mwingine luku iko 1,500,000. Yani ziko hesabu hiyo. Kwa hiyo inaenda, ikifika mahali ikizima inazima kwa namna yote. Kila jambo lina na siku zako zimehesabiwa. Hebu tuone, Mungu aliumba siku ya kwanza mpaka siku ya ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, siku ya kwanza alibadilisha mazingira kwanza, tengeneza mazingira. Ukiendelea akaendelea kufanya, lakini ilipofika siku ya sita akamuumba mtu siku ya sita. Umewahi kujiuliza, je, Mungu angeumba siku ya kwanza akamuumba mtu, wewe ungeishi wapi? Kulikuwa na maji, kulikuwa na giza, kulikuwa na utupu. Angeumbwa mwisho afe. Kwa Mungu akatengeneza, akajua siku ya kwanza nitaanza kutengeneza mazingira, siku ya pili nitaanza kuumba vitu vingine. Nikishamaliza kuweka kila kitu, ndio huyu mtu aje. Ndio maana mtu aliumbwa wa mwisho, kila jambo lilienda kwa wakati. Sasa angalia, kuna watu ambao hawatembei na ratiba ya Mungu, hawaendi na Mungu anavyoenda. Wakati siku ya kwanza ni mazingira, wao wanafanya kitu kingine. Never. Ngoja nirudie tena, nisikie. Wewe kuzaliwa kwako ni wakati ulizingatiwa. Whether walijua au hawakujua, lakini walikutana na wakati. Hello. Hallelujah. Maana yake tunasema wale watu wazima wanaelewa kwamba tunasema huu ni wakati mbaya. Mnatumia lugha gani? Hiki ni kipindi cha hatari. Sijui hiki ni salama kwenye ile duara ile. Wangapi wamenielewa kwanza nilichosema? Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na kalenda. Kalenda inamwambia tarehe fulani. Na ndio maana nilikwambia wakati mmoja mtu amekaa kanisani mwaka na karibia miaka miwili. Afu anasema unajua baba mkwe alimuua mtoto wetu wa kwanza, naona amefunga tumbo. Kumbe yeye alikuwa hajui wakati. Nikamfundisha, baada ya muda mfupi mambo yakakaa sawa. Haleluya. Wakati. Sasa Mungu anao wakati. Hivi unajua, ngoja niwaambie. Unajua kuna wakati utupasao kuomba. Sio kila wakati. Narudia tena, kama unaandika andika. Kuna wakati unaotupasa kuomba. Unajua kwa nini unaishiwaga nguvu za maombi? Unajua kwa nini saa nyingine umeshindwa kuomba? Unajaribu kupeleka maombi hayaendi. Uko out of time. Upo huo wakati. Haleluya. Biblia inasema kwenye haleluya. Haleluya. Kitabu kile cha Zaburi ya 32 mstari wa 6. 32:6. Anasema hivi: kwa hiyo kila mtu mtaua na akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kila mtaua akuombe wakati. Wewe unaomba wakati gani? Sasa unaweza ukaniuliza wakati. Sikia, Biblia inasema hivi, wakati wa jua kupunga wakasikia sauti. Maana yake inaonyesha kwamba muda maalum. Haleluya. Haleluya. Naomba leo upone kwenye hilo eneo. Kasome maandiko yako. Biblia inasema ilipotimia saa 3 asubuhi wale mitume wakajazwa Roho Mtakatifu. Saa 3. Unaelewa ninachosema? Kwa nini nasema muda? Saa 9 alipokuwa akienda hekaluni, saa 9 muda kamili, akaingia akakutana na kiwete amekaa mlangoni. Alikuwa akiomba sadaka mara kwa mara, lakini saa 9 muda wa ibada ndipo Mungu alipomponya yule kiwete. Kasome Matendo 3 utaona. Haleluya. Haleluya. Sasa ni muda unatajwa saa 9, saa 3. Ilipotimia saa 6 mchana akakata roho, kukawa na giza saa 6 mpaka saa 9. Laiti ungejua hii mida ina nini. Haleluya. Haleluya. Kuna mida pia kuomba usiku.
Ukiuliza watu wanaombaga saa ngapi usiku, wengine hata hawapo. Naomba Mungu anipe neema nikufundishe pia. Kuna muda ambao mnaomba ukiwa na Mungu. Ukipitana na huo muda Mungu hayupo. Labda nije kwa mfano. Unaamshwa, ulikuwa umelala tu saa 4, afu inafika saa 6 kama na nusu hivi, mara unasikia kuamka kuomba. Sasa lakini unaangalia saa, mbona sasa hivi saa 6 tu na nusu? Simelala kama saa 4 na nimechelewa. Ngoja nilale kidogo. Kulala tu kidogo, unaanza kuota ndoto mbaya. Unaanza kuvamiwa, unaanza kukimbizwa na ng'ombe, unaanza kukimbizwa na majambazi, si nini. Unakimbia, unatoka huko, unaibuka sasa, unakemea ile ya hofu, shindwa shindwa. Saa hiyo Mungu hayupo na malaika hawapo, na unajisikia kabisa unakemea mwenyewe, wala huna msaada. Shida wakati. Sikia kitabu cha Isaya 48, 49 mstari wa 8. Isaya 49 mstari wa 8. Wakati uliokubalika nimekujibu. Wakati ni 49:8. Alafu saa ya wokovu nimekusaidia. Kwa kumbe kuna saa zenu mnazozijua itawakosti. Narudia tena. Kuna mtu ambaye ameandikiwa ataolewa 2021 ndo ataolewa, lakini pengine kwa sababu anajiona mzuri na anadharau watu, au mwingine hataki kuoa pia naye kwa sababu ya kuangalia kwamba anaangalia shepu na nini, au sababu zake nyingi. Mungu anapokuletea mtu ukaupita huo wakati, itakugharimu tena mpaka uupate wakati mwingine. Narudia tena, kama wanandoa wakipita wakati wao, au mama akipitia, ukishavuka ule wakati wa kuconceive, itabidi asubiri tena mwezi mwingine. Na nielewa anachosema? Kwa hiyo lazima avute. Wewe sema kwa sababu nimepita jana nitaenda kesho. No. Siku zile 2 3 zimekutosha. Okay. Ngoja nirudi hivi. Mkulima akiondoka, kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, si ndio? Unaonaje mtu anabeba anaenda kulima wakati wa kuvuna? Mvua zinakuja wakati wa kufanyaje? Wa kupanda. Kwa mkulima anayeelewa wakati anakimbizana na mvua, anahakikisha hii mvua inanyesha mazao yangu au mbegu zikiwa chini, au anaotesha na mvua ikinyesha, ili kwamba zipate sapota, kwa sababu wakati wa kupanda Mungu ameachilia mvua. Hello. Hallelujah. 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 Huo wakati wa kuomba wewe unakuwaga wapi? Ukisoma pia labda uandike haya maandiko kwa haraka. Isaya 33:6 anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kusimama imara na wokovu tele. Sasa ni wapi unapopita na wokovu tele? Wakati uliokubalika na alikusikia. Saa ya wokovu nimekusaidia. Haleluya. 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 Wakati uliokubalika nimekusikia. Je, uko kwenye wakati? Naomba tusifanye mchezo leo, turudi kwenye wakati. Sawa sawa. Mungu anakutafuta, huwaga unapishana na wakati wako. Wakati anapokuja ili akujibu haupo.
Okay, labda nikwambie hivi. Unajua adui anachofanya? Leo tuna ujumbe mzuri sana, lakini kuna mtu leo ukimfuatilia kwa nini hujaja kanisani, lakini hajaja baada ya kwanza na ya pili hata kuja. Anasema leo sijui imetokeaje, nilijiandaa vizuri kabisa jana, lakini sijui hata imekuwa kuwaje, nimekosa. Siku uliokuwa na upinzani, mtanikubalia, siku uliokuwa na upinzani mkubwa wa kuja kanisani, ukalazimisha kuja, siku hiyo ulikutana na kitu kwa ajili yako. Wangapi wamewahi kutokewa hivi? Naelewa ninachosema? Maana yake ulipokuwa unakoseshwa kanisani ni ili upishane na wakati. Haleluya. Ukiota ndoto kwa mfano, nimewahi kusema ukiota ndoto kwamba kuna mti wenye matunda au ni maembe au ni maparachichi, lakini ule mti yale matunda yamedondoka alafu yameoza, maembe yale yameoza au yale mapapai yameoza, maana yake wakati wako umekupita. Kuna mahali umepishana na wakati wako wa majibu. Heri uone unavuna, heri uone unapata matunda mazuri. Sasa kama yameexpire, hebu hesabu hayo maembe ni mpaka muda gani? Si mwaka mzima eh? Kwa hiyo unasubiri tena mwaka ndio uende tena. Kwa hiyo na ukifika tena mwaka, shetani naye akupishanishe siku hiyo, akwambia leo bwana, si ulale tu, umechoka bwana. Unapishana tena. Ndio tumechezewa kamchezo hako. Aliyenisikia anisikie. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuende sasa tumalize. Kilichomtoa Adam kwenye bustani sio Mungu, bali ni dhambi aliyoifanya. Kilichomtoa Adam sasa kwenye hii bustani au kwenye hii nafasi sio Mungu alimtoa. Ni nini? Ni dhambi aliyoifanya. Andika. Si Mungu aliyetangulia kumwacha Adam na Eva, bali Adam na Eva ndio walitangulia kumwacha Mungu. Kwa kumbe Mungu haanzi, unaanza wewe. Si Mungu aliyetangulia kumwacha Adamu na Eva, hapana. Ni Adam na Eva walitangulia kumwacha. Najua mtu mmoja anasema, lakini mimi sijazini, mimi sijafanyaje. Nani alikwambia dhambi tu ni kuzini? Hata huko unapoachaacha ibada, unapoachaacha hata vipindi, wewe unaona tu idara ya mama unasema hii nini? Wako watu wamejibiwa tu maombi yao kutoka kwenye idara ya kina mama. Naona idara ya vijana umeitwa useme, niliita vijana sikupata hata vijana 10. Tukaenda tukakaa nao tukazungumza mambo ya maana na nikawaambia mliopo endeleeni. Wengine walikuwepo lakini hawakuja. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunapookoka, angalia inapotokea. Huyo mtu yuko kanisani, Bible study yupo, ana ule moto moto wa wokovu. Baada ya muda anaanza kumwacha Mungu taratibu. Mpendwa, mbona hujaja? Wanaoenda kuolewa natoa angalizo leo, na wanaoenda kufanikiwa natoa angalizo leo. Kuna watu ambao wako kanisani wanaomba, saa ambayo shida ipo hata mikesha utawaona. Ibada watakuja na ndio wanaongoza kwa kunena kwa lugha. Na wachungaji ndio tunajaribiwaga hapo. Usipoangalia na macho ya ndani unasema huyu mtu ananena kwa lugha kwa kweli anafaa kuwa mzee wa kanisa, anafaa kuwa shemasi. Lakini kumbe haneni kwa lugha, kuna kitu anatafuta. Ukitaka kujua huyu mtu alikuwa ni pretender, muangalie vizuri na alikuwa kwa sababu ya mkate. Angalia baada ya kuolewa. Nini mpendwa hujaja kanisani? Leo baba mtoto. Leo nilishindwa sijui nani akawa hivi.
Kuna vijisababu vingi ambavyo havikuwepo kwanza vinakuwepo. Afu ukivichunguza havina hata sababu, havina maana. Ujue, haleluya, ndio anza mwanzo wa kumwacha Mungu. Sasa sikia, Bwana anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni nami nitawarudia. Yaani umemwacha Mungu alafu umeenda, lakini hata sasa Bwana anasema, hata sasa hivi. Mwambie mwenzako sasa hivi Bwana anasema nirudie. Kwa nini? Uliniacha mahali fulani, uliniacha huimbi tena kwaya, uliniacha huhudhurii tena ibada, uliniacha maombi uhangaiki tena, uliniacha kunitolea unitolea, umeachaga kutoa hata zaka na hata michango mingi, uhangaike fellowship. Yani kwenye maeneo yanayonihusu mimi Mungu umeniacha, lakini hata sasa asema Bwana nirudieni. Yoeli 2:12. Haleluya. Anasema turudi kwenye nini? Turudi kwenye nafasi. Turudi kwenye nini? Turudi mahali tulipowekwa na Mungu. Tulipoanza kanisa tulikuwa na kijana mmoja, vijana tuseme mtu na mke wake, na tulikuwa na wakati mgumu. Tukapita kwenye kile kipindi, wao wakafika mahali wakaamua kukimbia, wakasema wakarudi mahali ambapo si tulipigwa vita, wakakimbia. Sasa walipokimbia, nini kimetokea? Hapa walikuwepo na kazi wanafanya vizuri, mambo yanaenda. Wakiwa pale, ni kweli walijitahidi kutoa fungu la kumi, walijitahidi kufanya vitu vyote, lakini walishughulikiwa. Na mimi walikuwa hata wanitembelea, lakini wanasema kila mara lazima waende hata kwa mchungaji na sukari, na hivyo haikuwa na shida. Apata majanga, mara jela, mara amenunua vitu, amekuja kuchukuliwa na polisi, vikapita misukosuko ya kutosha. Hali ikawa mbaya, lakini si mbaya tu. Mtoto wa kwanza aliyekuwa amempata huko akawa ndio huyo huyo, tafuta na kutafuta hamna, tumia dawa na kutumia hamna. Karudi siku anakuja kanisani, kaangalia akasema ni yeye. Mke kwanza amekuja, ni yeye. Yule akaingia. Siku nyingine akampigia ndugu mmoja, akamwambia, je, naomba unisaidie kumuuliza mchungaji, naruhusiwa kuja? Niendelee kuja? Nikamwambia kama mtu amerudi nyumbani unamzuia nini? Mwambie aje. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja alishiriki maombi ya katikati tu hapa, ile tu kuleta moyo wake. Kabla ya miezi miwili ni mjamzito na akapata watoto. Unaelewa anachosema? Unajua alikuwa ameondoka kwenye nafasi aliyowekwa na Mungu, akaenda alikokusudia yeye kule, akashindwa kukutana na Mungu. Maana yake malaika wake wako Yerusalemu. Unaelewa anachosema? Tuko pamoja? Unajua, sikia, unaweza ukaja wakati mwingine kuna watu Mungu anawaambia nenda kasali, wanajivuta, kumbe unajichelewesha, kwa sababu Mungu anakusubiri mpaka utakaposema sasa niko tayari kwenda kusali pale mahali. Haleluya, haleluya. Pale mahali ndipo penye neema yako. Mungu anasema rudi kwenye nafasi. Mungu anasema rudi mahali ulipowekwa. Mungu anasema rudi kwenye utumishi. Haleluya, rudi kwenye utumishi. Sasa angalia matokeo ya kurudi. Matokeo ya kurudi kwenye nafasi. Ukirudi kwenye nafasi ndipo Mungu naye atakapokurejeza. Yaani wewe unapotaka kurejezwa, rudi wewe kwanza. Kama hutaki kurudi na Mungu hayuko tayari kukurudisha. Ila ukisema ninarudi kwenye position yangu, basi Mungu anakurudisha. Kitabu cha Yeremia 15:19 hadi 21.
Yeremia 15:19 hadi 21. Kuna watu mkikaa sawa mtakuwa na historia kwa ujumbe wa leo. Haleluya. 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 Ukirudi ndipo Mungu anapofanyaje? Yeremia 15:19 hadi 21. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakufanya kuwa ukuta wa boma. Hao maadui wewe hutawarudia, bali wao watakurudia wewe. Anaongea habari ya namna kukurejeza Bwana. Kuna baraka zipo. Kaa kwenye line. Tumikia Mungu. Rudi kwenye nafasi yako kiroho. Ishi kama mtu wa Mungu. Acha magombano. Acha, yani si nisemeje? Fanya ukiwa, yani si nisemeje? Rais huwa ana nidhamu kwa nafasi yake kulingana na nafasi aliyonayo. Hawezi kuishi kama mtu mwingine. Waziri mkuu hawezi kuishi hata kuongea, huwa wanajipanga. Na ndio maana hata rais huwa anaandikiwa hotuba. Naelewa anachosema? Kwa sababu yule ni kiongozi wa nchi. Kuna namna hawezi kuongea ovyo ovyo. Sasa na wewe hebu rudi kwenye njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ulipo au hicho unachofanya au hiyo biashara unayofanya, ni Bwana amekuweka hapo. Na wengine mnataka kuolewa au kuoa. Je, ni Mungu amewaingiza kwenye hiyo ndoa au ni tamaa za miili yenu? Je, upo kwenye nafasi ulioitiwa? Usilazimishe kufanya kitu ambacho Mungu hajakuweka au hajakuitia. Kila mtu ameitwa kwa nafasi yake. Je, unafanya ulichoitiwa ama vinginevyo? Bwana Yesu asifiwe. Na swali la pili, je, uko tayari kurudi kwenye nafasi? Hello. Tuko pamoja? Haleluya. Wako watu hawako kwenye nafasi. Mungu anawahitaji. Mungu anawaita tena. Sawa? Sawa sawa. Kuna watu hapa ambao mliwahi kuimba kwaya ukiwa kwenye dini, lakini huku kwenye ulipoingia kwenye wokovu haujajiingia kwenye kwaya, lakini Mungu ni sehemu alikuwekea, umeacha. Usiporudi itakugharimu. Lakini kuna watu ambao pia mlikuwa mna, kabla hujaokoka ulikuwa unatoa na kwenda kuwasaidia watu fulani fulani, na ulikuwa umewekewa huo mzigo, lakini baada ya kuokoka umepuuzia. Uende kwa mjane, uende kwa yatima, ile nguvu ya kumsaidia mhitaji umeiondoa. Kwa tafsiri nyingine, imepandwa roho ya uchoyo ndani yako, inakukosti na hukujua kwamba inakukosti. Kuna watu walipewa mzigo kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wewe ulipewa uombe, uombe. Yaani ukikaa mahali uombe, uombe watumishi wa Mungu. Umeacha kuombea watumishi wa Mungu, na hali yako ya kimaombi imedorora. Unaomba kama kulazimisha. Kwa ulipokuwa unagusa tu kugusa, naomba mtumishi wa Mungu, unavikwa uwezo mkubwa. Kwa hiyo Mungu anakutafuta kwenye kazi aliyokupa. Kuna watu walipewa, wao kazi yao ni kuhakikisha mtumishi wa Mungu amevaa nini, amekula nini, anaishije. Umeacha nafasi, inakugharimu kwa sababu Kila mtu kanisani amepewa kitu cha kufanya. Vile vile alivyo, Mungu amempa kitu cha kufanya. Ukiona kuna mtu alipita wakati mgumu mpaka akarudi nyuma akaacha wokovu, kuna mtu mmoja kanisani amekosea jukumu, ameacha nafasi yake. Maana yake kuna watu wamepewa mzigo, akiona mtu, yani sisemaje, tuko hapa, kuna watu hata hajui fulani alivaa nguo hiyo, gauni hilo amelivaa tangu mwaka jana mzima, na mwaka huu pia amevaa. Nywele hizo unagundua kabisa kwamba huyu, yani kuna mazingira unaangalia hicho kiatu alikivaa tangu mwaka jana, lakini si kila mtu anaweza kuona, ila aliyepewa hiyo huduma anaweza kuona. Unapoona umechukua hatua gani? Mungu amekuonyesha ili ufanyeje. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Kila mtu. Wengine ulikuwa mshuhudiaji tu wa kusema habari za Yesu, lakini sasa hivi usemi tena. Huoni sababu. Yaani wewe umetosheka tu kuwepo, lakini kuna moto wa kushuhudia ambao Mungu ameweka ndani yako ile huduma, umwambie mtu sasa hivi umeona haina maana. Saa nyingine ni kwa sababu labda umefanikiwa fulani. Sikia, mtu yote tu wewe mwambie Yesu anakupenda. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Mimi huwa niko hivi. Unaona naitwa radio. Juzi nilikuwa naongea na mtangazaji akaniambia, mchungaji, wewe umepata neema sana. Kwa sababu wachungaji wangapi wanakuja na hela zao hapa wanakataliwa kutoa kipindi ya laki, laki mbili, hawaruhusiwi. Lakini mimi napigiwa simu naitwa kufanya bure. Silipi chochote. Ukinisikia kwa radio asubuhi, mchana, jioni, silipi chochote. Lakini pia akaniambia unapokuwa ukihudumu zile shuhuda, kuna wengi wangapi walifuatilia kipindi kilichopita cha wanandoa? Oh, asante. Bwana Yesu asifiwe. Wananiambia jinsi ambavyo watu wanakikubali kipindi mpaka wanashindwa kunizuia mimi. Inabidi niitwe kwa sababu watu wanatamani. Unaelewa ninachosema? Mimi ninachokifanya naambia Mungu, sio umeruhusu. Huwa siendagi redioni hata kama uniambie mada gani. Huwa naenda kwa Mungu anipe neno la ufunuo. Na ndio maana mimi siongei chochote bila neno la ufunuo. Sasa nikifika pale inakuwa ya tofauti. Watu wanasikiliza huku na kule, unasikia Tanga wanapiga simu, Singida wanapiga simu, si Mtwara huko wanapiga simu, wapi wanapiga simu, wanapongeza au wanafurahia kile kilichofanyika. Ni nafasi, naambia Mungu, nafasi hii sitaki kuja kuijutia. Mungu ananiambia nilikupa kuongea na Watanzania, umekosea. Nasimama kwenye nafasi yangu. Habakuki anasema nitasimama kwenye nafasi yangu mpaka nione Bwana atakayoniambia. Shida ni kwamba watu wanaomba lakini sio kwenye nafasi, wanatumika lakini sio kwenye nafasi, uko nje kabisa. Hebu jiulize kwamba kwa nini kila mkoa una ikulu ya rais? Ni kwa sababu ni nafasi yake ya kusimama kusema mambo ya mkoa, kupangilia mambo ya mkoa. Sasa wewe unatembea lakini hauko kwenye nafasi. Habakuki anasema nitakaposimama kwenye nafasi ndipo nitakaposikia atakaloniambia na nitafanya atakaloniambia, kwa sababu niko kwenye nafasi. Mungu hakusemeshi tu kwa sababu anakusemesha. Na ukitaka hata Mungu akutumia, hakutumii tu kwa sababu anakutumia. Kaa kwenye nafasi yako. Hello. Hallelujah. Ukikaa kwenye nafasi unalindwa. Sikia, mimi nimetembea pia na ujasiri wa kuombea hata watu wenye COVID. Alafu mimi ndo naenda hospitali, Naenda kuwawekea mikono na waombea, mpaka hata mtu nienda naye ni ndugu mpendwa, ameenda anashangaa, naomba alafu nimebandika mtu mkono na anakohoa. Lakini tumeomba na nikamwambia kwa jina la Yesu, ameshatundikiwa si mitungi, si mitano, si mingapi, na hali inazidi kuwa mbaya mpaka amefika mahali amekufa huku, yani mwili umeanza kufa, hata mguu hawezi kukunja, kuongea hawezi. Lakini tumeomba mpaka nikapata nafasi ya kumuongoza toba. Jana naambiwa habari yake kwamba amerudi nyumbani, yuko vizuri. Haleluya. Mwingine nikamwombea naye amesha pressure iko juu, sukari iko juu. Sio naenda, nilikuwa naenda Arusha National Park tena. Naenda ni yule mpendwa ananiambia naomba nikupitia, akaja saa 5 ya usiku. Ukamwombee tu maana naona atakufa. Kafika pale mtu hata kuongea hawezi. Baba barakoa hataki kulala hata na mtoto hata na ndugu. Nikaenda kuomba. Nikaomba ombi la kwanza, la pili, nikaweka mkono. Nikasema imeandikwa utaweka mkono juu ya wagonjwa na watapata nini? Nikamwombea. Juzi ananitumia ujumbe, baba nashukuru kwa maombi na maelekezo, sasa niko kazini. Sasa ana mwezi na yuko kazini. Ukiwa kwenye nafasi, mabaya hayatakupata. Tauni iharibiwe haitakaribia hema yako. Shida ni kwamba unatembea nje ya nafasi yako, ndio maana yanakushambulia. Hata mapepo yanakuja kwa watu waliookoka kwa sababu wameondoka kwenye nafasi. Mauti zinakuja kwa sababu wameondoka kwenye nafasi. Rudi kwenye nafasi yako. Hello. Hallelujah. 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 Ndio mwenzako pia rudi kwenye nafasi. Umewahi kujiuliza samaki akitolewa majini akawekwa nchi kavu maisha yake yatakuwaje? Anafanyaje? Ukimrudisha majini anapona. Ukirudi kwenye nafasi unapona. Hutakufa kama mbwa, hutakufa kama mende. Hello. Lazima Mungu akupiganie. Lazima Mungu akutetee. Hello? Naomba usimame. Hallelujah.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguse, niguse.
Niguse, niguse,
Hallelujah.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yeah.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni nami nitawarudia. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Rudi kwa Bwana. Ni nani ajuaye kwamba hatageuka na kutuachia baraka? Tunahitaji kurudi kwa nafasi. Kuna watu wamesemeshwa mara nyingi. Kuna watu wamekataa wito. Kuna watu hawajali alichosema Mungu. Tunaomba maombi haya kwa ujumla, lakini kuna watu wanasikia mara nyingi wameona wakiweka mikono juu ya watu kwenye ndoto, wakiombea wagonjwa wakipona, lakini haujachukua hizo hatua. Mungu amekusemesha ukutii. Chukua hatua, songa hapa mbele, tengeneza. Kuna watu wameona, lakini kingine, kuna watu mara kwa mara ninaona ukiwa mji fulani, kila ukijaribu kuomba kuna kijiji unakiona, na kile kijiji ndiko unakwenda kutumika. Kuna vitu unafanya lakini hujafanya hivyo, inakugharimu. Lakini kila mara kuna mahali upo ila uendi. Kwa sababu hiyo Mungu anaenda kukuitia pale alipokuelekeza kwenda. Mungu husema kwa ndoto mara ya kwanza na mara ya pili kama mtu hatojali. Na wakati wewe ndoto inarudia kwa usiku mmoja ikisema kitu hicho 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 kisikia. Kitendo cha kutokwenda kufanya au kufuata ulivyoelekezwa, kwa sababu kama Mungu amesema akarudia akarudia, manake anaenda kudhibitisha. Lakini mwingine ulikuwa unaimba alafu unajiuliza, mimi nilikuwa naimba kwenye dini na mambo yalikuwa mazuri. Ule utumishi uliokuwa unafanya Mungu aliuona, umekuja umeacha, mmeachana na Mungu. Kuna utumishi ulikuwa unafanya ufanye, Mungu anakuita leo utengeneze. Tunapofanya maombi haya, na wewe ambaye usiyejua, yaani hujawahi kuona ulichoitiwa, na unatamani Mungu akusemeshe uwe na uhakika, na unasema niko tayari nikafanye Bwana unachoniambia nikafanye. Kabla hujakumbwa na mambo fulani fulani, kuna wakati Mungu alisema. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu alikuita akasema akasema, lakini umekuwa si mtii. Kama hujui, kwa kuwa wengi pia hawajui, utapiga magoti pale ulipo. Kwanza muombe Mungu msamaha kwa kupoteza muda. Lakini jambo la pili, mwambie Mungu niko tayari. Dhabihu natolewa aliniwekea. Dhabihu natolewa hakutaka, bali mwili aliniwekea tayari. Nani ajuae kupona kwako ni kuimba? Nani ajuae kupona kwako ni kushuhudia watu waokoke? Nani ajuae kupona kwako ni kwenda kwa mjane na yatima? Nani ajuae kupona kwako ni kuwaombea watumishi wa Mungu au kuliombea kanisa? Nani ajuae kupona kwako ni kuiombea nchi? Nani ajuae kupona kwako wewe ni kuiombea ndoa? Baba, tunakuja mbele zako. Baba, tunanyenyekea mbele zako. Baba, turehemu.
Pengine tumekuwa tunasikia kufanya mambo hatufanyi kwa wakati. Mungu anakuamsha ili uombe kwa ajili ya mtu fulani, umeacha. Mara unasikia yule mtu amekufa. Ulikuwa ukamuone, kumbe Mungu aliweka uponyaji wake kwako. Kwamba pengine ulikuwa uende hospitali, ulisukumwa ukamuombea angepona, lakini hukwenda, basi yule mtu amekufa. Ni damu ngapi ambazo Bwana anazidai kwako? Kwa sababu nalikuwa kifungoni, hamkuja kunitazama, nalikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama, nalikuwa uchi, hamkuja kunivika. Bwana anasema hawa wasiofanya hivyo watupeni. Kwenda kutazama aliye kifungoni ni utumishi. Kwenda kuwatazama wagonjwa na kuomba nao ni utumishi. Ramasia. Lakini hata sasa Bwana asema nirudieni, nirudieni. Umeacha mahali, Bwana anasema nirudieni, nirudieni. Rudi kwa kulia, kwa kuomboleza. Furaha yako igeuzwe huzuni. Bwana anauliza uko wapi? Kila siku nalaumu mimi sikubariki, lakini nakutafuta kwenye position, nakutafuta kwenye nafasi ambayo nilikupa utumike kwayo, sikuoni. Kuna nafasi nimekusemesha kwenye ndoto, lakini hukusikia. Nimesema hata kupitia watumishi hukusikia. Nimesema nawe kwa njia nyingi, lakini hukutii. Uko wapi? Kumbuka yaliyopata Yona. Kumbuka yaliyopata Yona. Yona amekataa kwenda Ninawi, anakimbilia Tarshishi. Kumbuka yaliyopata Yona. Hapo ulipo ni Tarshishi au ni Ninawi? Umewahi kujiuliza kwa nini maamuzi niliyofanya yameniletea matatizo? Utumishi wa Mungu hauna majuto. Mungu hatoi karama na majuto. Usiwe kama samaki aliyetoka majini. Unaishi wapi uwe salama? Ulinzi wako uko pale Edeni, umetoka nje ya Edeni, umeenda kinyume. Lakini hata sasa Bwana anasema nirudieni, nami nitawarudia. Naona mama kwenye huduma fulani, ulikuwa unaomba sana, unaomba sana juu ya hii huduma. Yaani wewe ulikuwa ni muombaji maarufu, lakini hapa hufanyi hivyo, hufanyi hivyo. Nafasi ambayo Mungu alikupa. Rabo siki yamando, rabo yando riamando. Hebu mlilie Mungu asubuhi ya leo, mwambie Bwana nisamehe mahali ninapotembea mwenyewe bila wewe. Nimechoka kutembea bila wewe. Yale yote yananipata kwa kuwa sijatembea na wewe. Yesu nisamehe. Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate, alipo mtumishi wangu ndipo nami nilipo. Kwa nini unaacha kusudi lake? Kwa nini unaacha nafasi yake? Kwa nini? Mwambie Bwana nisamehe, niko tayari kurudi. Yamkini Bwana atakufungua, yamkini Bwana atakuponya. Kuna jambo jipya laweza kutendeka kwako. Anaangalia toba ya kweli, anaangalia toba ya kweli. Bwana bosanda ramanto riabo bobo sanda, Unahukumiwa bado unalazimisha kufanya. Mungu anakualert ndani yako ili usifanye, usiende, usitoke kwenye makusudi yangu, usitoke kwenye makusudi yangu, bado unatoka. Rudi kwa Mungu. Rabo ya ndoria mandarabo, rikandoria mandarabo bobobo, rikarabo ya koria mandarabo, rikakokoria mandarabo, rikikiria mandarabo bobosaya. Mwambie Bwana, kuanzia leo nimeamua, nimekubali, niko tayari, nimekubali kurudi. Yesu nisamehe, nilikuacha njia, nimekubali kurudi. Yesu nisamehe, Yesu nirehemu, Yesu nirudishe, niko tayari. Uliposema nirudi utarejeza, nami nasema ndio Bwana, nimekuja kwako, raba yako raba bobobobosa. Baba wa rehema, kanisa tunanyenyekea kwako. Hata kama kuna sehemu nafaa, mwambie Bwana, na nafasi nisiyejua, naomba unisaidie, nisaidie, niongoze. Sitaki kufanya kama nitakavyo mimi, nataka nifanye kama utakavyo wewe mwenyewe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, tunatamani Mungu atuondolee majanga, atuponye magonjwa, atuondolee udhaifu, atuondolee hasara na madeni. Mwambie Bwana, nataka kusikia sauti, nikionywa nionyeke, na ikija baraka basi niweze kutii, niende kama Mungu utakavyo. Nakataa kuwa mkaidi. Akasikia sauti ikisema, akashindwa kutengeneza. Endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Jambo jipya linaumbika, roho ya maombi inarudi tena, utumishi unaanza upya. Habakuki anasema fufua kazi yako. Rama sikiriamando rabo yasikiriamando rabo rikandoriamantoria babo rabo yantoriamandoria mandoria babo rikandoria mantarabo babo. Mwambie Bwana, naitika wito. Mwambie Bwana, niko tayari kukaa kwako. Yesu nisaidie, nisije nikapita kwenye aliyopita Adamu, nisije nikapita aliyopita Eva na wale wanaokuasi. Rabo yantoriana ikandoria mantarabobobobo rei kakashandaramando rabobobo ebayanda ramantoria babo riboborianda masaikarabobobosa ilimataramandoria babo. Naita roho ya neema na maombi, naita roho ya neema na maombi, naita roho ya neema na maombi ikakusaidia kutengeneza kama ile aliyoachilia kwa wana wa Israeli. Kile mahali ambapo umepotoka, Bwana akurudishe kwa njia ya maombi. Ujikute umeenda kwenye njia kwa njia ya maombi, ujikute umekaa kwenye nafasi kwa njia ya maombi, uweze kukaa kwenye nafasi Lazima urudi kwake, rudi kwenye nafasi ulikuwa.